Pumbavu mkubwa wewe. Kumbe lengo lako sio kazi, si ndio?
Hapana mama.
Sasa subiri hapo.
Ah, mke wangu, nisikilize kidogo, sawa? Samahani lakini hivi wewe ni mtu wa namna gani? Mbona unafanya mambo yako hama hasira hasira tu, hutumii busara, usikilizi watu. Kwa nini? Nini kinakusumbua? Sikia mke wangu, nakwambia ukweli, unakosea, unakosea sana. Huwezi kujaji kitabu kwa picha ya nje. Soma ndani uelewe, tuulize kuna nini. Unakosea mke wangu.
Sikiliza nikwambie, mi naelewa ninachokifanya, umenielewa eh? Naelewa kila kitu, niwe ninakosea niwe sijakosea, mi najielewa, lakini nilichokiamua ndo hicho hicho, siwezi kubadilisha maamuzi yangu. Umefanya nyumbani kwangu kazi siku 10 tu, lakini mimi nakupa hela yako yote ya mwezi mzima. Sasa ole wako ni kuona umerudisha mguu wako hapa. Sitaki kuiona sura yako na wala sitaki kuona umempigia mume wangu simu. Umenielewa? Mpumbavu mkubwa.
Lakini mama,
Toka hapa. Lakini kitu gani?
Lakini mama, mimi sikuwa.
Wewe nitakuua. Mbwa mkubwa wewe. Ehe. Haya, sema sasa nakusikiliza. Nimekosea nini?
Ah, mke wangu mimi naona unakosea kosea tu sababu hata sijui ni nini yani. Kwa sababu unachokifanya mke wangu sio sawa. Hivi haki za binadamu ziko wapi hapo? Yule binti tumemtoa kijijini anakaa kwetu, unamfukuza kama mbwa, anaenda wapi? Bila hata kosa moja kukufanyia. Kwa nini unafanya kitu kama hicho? Kwa nini hujaniuliza? Kwa nini hujamuuliza? Hata nafasi ya kujitetea pia ukamnyima asijitetee. Maana yake nini sasa?
Mimi sio mpumbavu na akili zangu timamu. Ninachokifanya nakielewa, umesikia? Naelewa kila kitu. Sopa, hivi ni nini ambacho umekikosa kwangu eh? Kila kitu nakupa, kila unachohitaji unakipata. Umenizalilisha sana, unaenda kutembea na msichana wa kazi. Ni nini kilichokuchanganya pale? Ile rangi, yale makalio hivi huko kote unakozunguka hujaona wanawake wengine wote wale? Nakuuliza, hujaona wanawake mpaka uje utembee na binti wa kazi? Umenikwaza sana na umenidhalilisha sana wewe, sikutegemea yani.
Kipenzi, sikutegemea ungekuwa na akili mbovu namna hiyo, wala sikuwaza. Mke wangu, umenishusha thamani, umejua namna ya kunidhalilisha na kunifedhehesha. Mimi nikatembea na yule binti, mimi I am a doctor professional, mimi taifa linanitegemea kutibu watu maradhi mbalimbali. Leo nikamvulia nguo yule binti, mimi anione utupu wangu mimi. Nimekaa nawe kwa miaka mingi sana, umeshindwa kunijua mimi ni mtu wa namna gani. Kipenzi, sijawahi kupenda vitoto vidogo vidogo kama vile kwenye maisha yangu yote. Mimi ukiniambia mishangazi, midadas, hapo sawa, sio yule wakati gani mimi yule. Sikia, sio kama unanielewa. Mimi nilikuwa namuelekeza ndani namna gani ya kufanya usafi pale kitandani. Sawa, kuna shuka chafu pale, afue shuka, alipige pasi, vidudu vife. Kile kitanda kina vumbi, vumbi alifute vizuri, kitanda kiwe kisafi. Ndo maana yangu, ndo lengo langu. Wewe umewaza ujinga. Ha!
Sikiliza nikwambie, niwe nimekosea niwe sijakosea, naelewa ninachokifanya. Sasa basi, niishamfukuza Mungu unachotaka kukifanya.
Ha? Umenipatia eh? Sawa, umeshinda wewe.
Mke wangu, nawa maji tule.
Nanawa, nakula nini hapa?
Nimesonga ugali na samaki mke wangu.
Kweli huu ni ugali na uona, lakini hii ni mboga gani? Eh?
Hivi mtu anaweza kala ugali na hii mboga akamaliza kweli? Si nachukua tonge mmoja tu hapo nikila na hiyo mboga imeisha.
Lakini mke wangu, haya yote wewe ndio unayataka. Mimi nisingefukuzwa kazi, ni wewe ndio umesababisha. Nimekwambia mke wangu niache niwahi kazini utaki. Niache niwahi kazini utaki. Leo hii nimefukuzwa kazi, unakula vitu vya ajabu ajabu unanilaumu. Huo ndo mimi ndo uwezo wangu. Nimejaribu kuhangaika kwa ndugu na marafiki, nilichokipata ndo hiko. Mke wangu haina budi, inabidi tule tu. Ili tujue kesho yetu tuende tukapata chakula kizuri zaidi ya hiki.
Mimi najuta. Tena najuta mimi. Babangu alinikazania nisome. Nisome nipate maisha mazuri. Lakini mimi nikafata hisia, nikamwambia baba siwezi kusoma, nataka kuolewa. Akanitafutia pia mwanaume mzuri, msomi na mwenye pesa zake. Bado sikumfuata baba yangu, nilikufuata wewe. Nilifuata hisia zangu nini nataka. Lakini kwa hapa mimi siwezi tena, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Chukua simu kauze, ununue mboga tule, na gesi imeisha kule. Si umesema? Kwa hiyo nenda kauze.
Sasa mke wangu, hata ukisema nikaiuze hii simu ndo tutaishi milele?
Hilo ni swali la kuniuliza tena mimi? Eh? Ni swali la kuniuliza mimi hilo? Wewe ndo mwanaume, inabidi upambane upate kazi. Ichukue hiyo simu kaiuze, tusukume kwa hizi siku mbili tatu pesa ambayo utaipata.
Sawa, tutauza shilingi ngapi sasa hivi unavyoiona?
Bado unaniuliza tena Toshi? Si ukatolea huko, unajua mimi unanitia kichefuchefu hapa.
Basi naenda basi. Ah. Maisha mengine haya yataisha tu. Blaza vipi?
Oe, inakuwaje?
Safi kwema?
Kwema ndugu yangu, niambie.
Ah, safi kaka. Bwana, nilikuwa na simu hapa, nilikuwa nataka hela kidogo ndugu yangu. Hii hapa angalie.
Unauza?
Eh, nauza.
Maana vitu kama hivi wangu mimi naviogopaga, unajua naweza nikanunua hapa afu baadaye pila linakuja. Si unaelewa mwanangu?
Hapana, hii simu ya mke wangu. Tumepata changamoto kidogo kwenye maisha, tumesheki. Tukaamua tuuze simu ili maisha mengine yaendelee.
Bei gani?
Hiyo simu nilikuwa nataka 350,000 hiyo. 350,000.
Mbona parefu mwanangu? Sikia, mimi nakupa 300,000 mwanangu. Chukua 300,000 niachie tambo ile fresh.
Simu bado mpya, haina tatizo, haina ng'ongo, iko fresh. Nipe tu hiyo hela, haina shida.
Basi sikia, nakutumia kwenye simu hapa.
Ah, hauna keshi?
Keshi hapa mimi sina mwanangu.
Ah, sawa, sawa. Nitumie tu.
Oh, soma janga mwanangu hii.
Blaza, nimekuambia haina ng'ongo, simu ya mke wangu ni changamoto za maisha, tumeamua kuuza. Haina shida. Popote unatumia.
Tajie namba.
Namba Tigo ya 19 45 85 91.
45 83 91.
Jina hapo litatoka Mjanja wa Town.
Mjanja wa Town.
Eh, Toshi mwenyewe Mjanja wa Town.
Ah, fresh mwanangu, hii hapa. Umeiona hapo?
Eh. Hii hapa Mlewa nimeona.
Eh, Mlewa hapa.
Ah, poa poa. Bwana poa basi.
Ah, poa mwanangu.
Asante.
Haina shida.
Ah.
She feeling my style, she feeling my flow.
Mangi vipi?
Safi poa.
Leo nimekuja kukufilisi leo. Una 300,000 unataka kutoa?
Eh, toa.
Sawa. Mbona naambiwa salio langu halitoshi?
Kwani uko na shilingi ngapi?
Nilikuwa na 300,000 hapa nimebaki na 250.
Umetumiwa na mtu sasa hivi?
Na nimetumiwa muda si mrefu hapa.
Pigie muulize hapa.
Ah, nimpigie yule ambaye alinitumia hela eh? Eh, hilo wazo zuri kweli Mangi.
My money on my mind.
Eh, kaka. Eh, sasa hapa nimefika kwa wakala. Nimejaribu kuitoa ile 300,000 ambayo amenitumia. Naangalia pesa hakuna. Vipi? Au ulikuwa hujanitumia pale? Wajinga ndio wali wao?
My money on my mind.
Yaani blaza, kwa maana mimi ni mjinga, si ndio maana yake?
Wajinga ndio wali wao hapa mjini, kuwa makini wewe, sio kwa mshamba.
Ah.
Mangi
Ehe, vipi?
Ah. Jamaa amenitapeli bwana ndugu yangu.
Kakutapeli?
Ananiambia wajinga ndo wali wao. Yaani mimi mjinga namuuzia ile simu ya.
Da, pole sana bwana.
Kweli nimeamini fungu la kukosa, fungu la kukosa. Ukiandikiwa kukosa umeandikiwa kukosa. Kupata we basi tena. Ngoja nakuja sasa hivi.
Sele, nakuja hapo ndugu yangu sasa hivi. Nipo njiani hapo. Sasa hivi chap chap nakuja. Ah. Tatu. Vipi tena mbona una begi mgongoni?
Mama kanifukuza.
Kisa nini?
Amenifuma na baba chumbani. Ila tulikuwa hatufanyi chochote. Baba kaingia tu akawa ananitongoza. Ndo na mama akaingia akanifukuza, ila tulikuwa hatujafanya chochote.
Hivi kaka mbona anazingua eh? Ina maana shemeji amfai au? Kwa tamaa gani hizo? Sasa huko unaenda wapi?
Naelekea stendi. Naenda kulala stendi, kesho niamkie gari la asubuhi niende kijijini.
Sikia, naomba hilo begi. Changamka basi.
Umerudi?
Mke wangu. Kweli nimeamini yani. Ule msemo unaosema ng'ombe wa maskini hazai. Leo mimi kweli nimeshuhudia kweli ng'ombe wa maskini hazai. Wakati nakwenda kufanya ile biashara ya simu, nikakutana na kijana mmoja njiani, nikamwonyesha ile simu vizuri. Akaniuliza unataka shilingi ngapi? Nikamwambia mimi simu nataka 300,000. Kweli bwana, kijana kwa sababu alikuwa na keshi akanitumia kwenye simu. Na pesa mke wangu nimeiona kabisa kwenye simu, nimeona. Nikafika kwa wakala, nataka kutoa pesa, nimekuta kile kiasi cha kwangu kile 250 ile ya kwangu ndo nimeikuta, ile 300,000 haipo. Kwa kifupi, mke wangu, nimetapeliwa.
Toshi, na ujanja wako wote huo kweli wewe unatapeliwa?
Mke wangu, kweli mimi mjanja, lakini kwenye kuibiwa mke wangu hakuna formula, hakuna formula. Pesa kweli nimeiona kwenye simu, lakini haipo, haipo mke wangu, hamna pesa, hamna, hamna, hamna. Nimechukua.
Sasa narudi darasani. Kumbe zile methali na nahau zilikuwa zimelengwa kabisa kwa watu kama sisi, yaani mimi na wewe. Kweli mimi sio riziki yako, mimi sio riziki yako. Ule msemo wa kisicho riziki hakiliki unaingia hapa kwetu sasa. Toshi, yaani natamani huu ujauzito ungekuwa ni mdogo, ni utoe nirudi kwa baba yangu.
Mke wangu, naomba nisikilize. Nitabidi nirudi kazini tu nikamwombe bosi samahani, anaweza akanielewa. Yule pia binadamu anaweza akanivumilia yule, mimi akarudisha kazini bosi. Mke wangu, vumilia mapito tu.
Hebu inuka kaniletee dawa.
Itabidi mimi nikamwombe tu bosi samahani. Mimi siwezi kuishi kinyonge namna hii. Mimi naenda kumuomba bosi samahani rudi kazini. Nitaishaje kinyonge bwana? Ile dawa yako.
Mtihani.
Leo nimebadilisha dawa leo.
Njoo, usiogope. Kaa hapo. Tatu, sikia.
Wewe usiwe na wasiwasi, usiwe nani. Wewe huu muziki niachie mimi. Yaani usitetemeke wala wewe tulia, tulia hivyo hivyo. Akufukuzi mtu yoyote.
Wewe umerudi kufanya nini hapa?
Shemeji. Unajua unakosea sana. Yaani unakosea shemeji yangu, umekosea ni wewe ndio umekosea. Kwa nini nani umfukuze huyu?
Mlewa. Ina maana mimi mtu naweza nikamfukuza bila sababu?
Ana makosa, mwenye makosa ni kaka, utakuwa umfukuze yule bwana wako, sio huyu.
Kwa hiyo yeye huyu hana makosa, si ndio?
Ah, mimi sijapenda bwana. Mambo gani haya?
Kwani yeye huyu si ana akili timamu? Alishindwa nini kukataa?
Kwa nini umfukuze huyu Tatu? Wakati kabisa unajua mwenye makosa ni kaka. Katoka kwake kule kamfuata chumbani kwake. Au umeona Tatu ni mpole, hajui kuongea, hajui kufanyaje? Eh? Sikia shemeji. Naomba unipatie siku hizi siku mbili tu. Mimi kuna hela zangu nasikilizia. Ikitiki tu mimi namchukua huyu naenda kuishi naye. Atakuwa kama mke wangu. Tutakuwa tunapika wenyewe, tuna enjoy. Eh.
Tatu.
Abe mama.
Hebu chukua begi lako uingie ndani.
Kuwa na amani Tatu, umesikia? Wewe kuwa na amani. Bonge la mwanamke huyu, huyu nikimchukua nikumweka ndani. Ah, tena alivyokuwa mweupe. Tali bonge la pisi ile. Matunzo tu ndoana. Hiyo namchukua na mpaka asali. Usiku anakuogesha. Bonge la toto.
Mlewa. Kwa hiyo ndio umeamua kunifanyia hivyo? Basi unajua mimi nakupenda Mlewa, kwa nini unanifanyia makusudi? Hmm? Usinifanyie hivyo bwana. Mlewa. Dada.
Be mama.
Nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Unaweza ukaniambia kule chumbani mlikuwa unaongea nini na babako?
Baba alikuwa ananipa maelekezo ya usafi na marekebisho kule chumbani.
Kwa hiyo mtoto wa kiume anaenda kukupa maelekezo ya usafi tena chumbani kwako. Hivi ni kweli dada?
Hapana, hapana mama, alikuwa ananielekeza kuhusu marekebisho kule chumbani.
Sikiliza wewe nikwambie. Marekebisho ya nini hayo? Hebu niambie ukweli, mlikuwa mnaongea nini?
Ni hivyo tu mama.
Niambie ukweli, mlikuwa mnaongea nini kule chumbani?
Mama, ni baba tu
Tatu, niambie mlikuwa mnaongea nini? Mbona unakuwa hivyo?
Mama, ni baba aliingia chumbani kwangu bila ruhusa.
Eh? Aliingia chumbani kwako bila ruhusa?
Ndio mama.
Aha.
Hebu nakuomba, hebu acha hayo mambo. Hebu pote, sitaki, mimi sitaki maisha, hebu naomba uniache.
Sasa nisikilize wewe. Msichana wa kazi wa mara ya kwanza nimfukuza kwa ajili yako. Nilivyosikia tu umetembea naye. Sasa ole wako uje utembee naye na huyo aliyepo sasa hivi.
Tena hapo hapo nilikuwa napataka mimi hapo hapo. Sasa sikia. Huyu mfanyakazi chagua haya mawili, atembee na mimi au kakaangu.
Unasemaje? Sawa. Baada ya kuingia kawaje?
Ah, shemeji naona unaandaa meza.
Vipi? Mbona unaonekana kama una furaha sana leo?
Leo na flash shemeji, kuna kitu moja nataka nikupe hapa.
Umeipata wapi?
Shemeji mtu wa kiume bwana. Yeye ukinipa 500,000 tu, mimi nakuachia shemeji yangu, shika na ikapo iangalie. Unaona vitu unavyopata hapa?
Kwa hiyo hii ndio ile issue ulikuwa unasema unasikilizia kwa ajili ya kwenda kupangisha chumba. Lewa. Hii simu hii kama umeiokota hii, bora ukaitupe. iPhone hii. Hii wakikutrack hii mpaka uvunguni wanakukamata. Kaitupe hii simu.
Shemeji naomba kwanza.
Unajua nini shemeji, yaani ungesema tu bwana mdogo wangu mimi hela sina, ningekuelewa. Au bwana nipunguzie hata laki mimi ningekupa hii. Sasa unaposema mambo ya kutaka mambo kufanyaje? Alafu kitu kama hichi mimi ni okotaje?
Ha?
Dada, mambo vipi?
Umenishtua.
Naona dadangu upo mbali.
Maisha tu.
Sasa dadangu, bila kupoteza muda hapa, kuna simu hapa nauza hapa ya sister yangu. Afu bei nzuri tu.
Ndio bei gani?
Hiyo dadangu kinipa laki 4 so kesi.
Mimi nilikuwa nina 300,000.
300,000 dadangu, simu kama hiyo. Unajua dukani hiyo haushiki hiyo. Nikuachie hiyo simu.
Yaani hapo ndo nimejipiga kakaangu, yaani hadi kile kiakiba ambacho nilikiweka kwa ajili ya mtoto.
Fanya hivyo, ongeza 50,000, ila 350,000. Nikuachie dadangu.
Yaani
Simu yenyewe tunaiona dadangu ilivyokuwa mpya hiyo.
Kweli nimeiona mpya kabisa hii. Ila hapo ndo nimejipiga kakaangu. Nilifika mwisho.
Basi dadangu, sio kesi, nipa hiyo 300,000.
Ila sasa sina nayo hapa mpaka tuende nyumbani.
Dadangu, si story nyingine tena hiyo nyumbani tena.
Sio mbali, karibu tu, yani tukishazipita hizi nyumba hapo hapo bondeni ya tatu yake.
Unaishi na nani?
Peke yangu.
Hamna watu.
Naishi mwenyewe, sasa kwa nini nikudanganye?
Sasa unaenda huko afu na kwa gozigozi wapangaji dadangu, unajua macho ya watu na uchawi mwingi.
Jamani, naishi peke yangu, niamini. Taishafanyika.
Basi sio kesi, twende tu. Sasa ungeongeza hata ya 50,000 300,000 tu dadangu. Una simu bado mpya.
Yaani hapo ni ndo nimejipiga. Yaani nakwambia hadi anko wako anaweza kukosa pembe.
Unajua
Karibu kakaangu.
Hapa ndo nyumbani eh?
Eh, hapa ndo nyumbani. Hey, mume wangu anapenda kulala.
Mtume!